Mtazamaji wa Geita TV Online, karibu katika mahojiano maalum kabisa, na hapa niko ofisini kwa mbunge wa jimbo la Mbagala jijini Dar es Salaam kwa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Issa Ali Mangungu. Na hapa tunazungumzia naye mambo mbalimbali, lakini kubwa ni namna ambavyo kama mbunge wa jimbo hili la Mbagala ameweza kutekeleza mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Pengine watu wanataka kujua namna ambavyo sasa umeweza kutimiza yale ambayo uliahidi, lakini pia jimbo liko katika hali gani, jimbo la Mbagala, na kwa sasa hivi jimbo la Mbagala liko katika hali gani kwa maana ya kimaendeleo ya wananchi?
Kwa kiasi kikubwa kwa miaka mitatu hii tumejitahidi kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi na wanambagala kwa ujumla. Kama unavyojua, jimbo la Mbagala ni jimbo jipya ambalo liligawanyika kutoka jimbo la Kigamboni. Kwa hiyo kugawanyika kule yapo ambayo tuliarithi, lakini yapo mengine ambayo yalikuwa tumeanza mwanzo, na ahadi zangu nyingi za kwenye kampeni ziliendana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na nishukuru kupitia serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli tumeweza kufanya mengi ambayo wananchi wameyaona na wanayaona, na maboresho yale ambayo yakifanyika in general nchi nzima na sisi vile vile yamekuwa yakitufikia. Kwa mfano kwenye sekta ya afya, serikali kuu inatenga sasa hivi zaidi ya bilioni 260 na kwa ajili ya ununuzi wa dawa, na ni kweli katika zahanati zetu na vituo vya afya kumekuwa kuna dawa sasa hivi, sio kama zamani. Kwa hiyo uboreshaji ule ambao umefanyika na serikali kuu kupitia Dr. John Pombe Magufuli na sisi tumeweza kufaidika nao. Lakini vile vile maboresho ya sekta ya afya, wakati tunaingia madarakani mwaka 2015, Mbagala tulikuwa na kituo kimoja cha afya hapa wanaita Rangi Tatu, lakini maarufu sana Zakim, na kilionyesha kuelemewa. Lakini kupitia serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli tumeweza kujenga zahanati ya Kijichi ambayo ni ya gorofa na ambayo sasa tumeshaiombea ipandishwe hadhi kuwa kituo, ambayo ina uwezo wa kuwalaza wagonjwa 25 M na 25 K kwa wakati mmoja, na tunajenga jengo la upasuaji kwa ajili ya kina mama na huduma zingine, ambao pale Kijichi kutoka hapa Zakim Rangi Tatu hiyo kituo cha afya kwenda pale izidi kilomita 4. Kwa hiyo tumeweza kupata huo mradi mkubwa katika kata hiyo ya Kijichi ambao itapunguza msongamano wa pale Rangi Tatu. Lakini vile vile tumepata tena fedha zingine zaidi ya milioni 400, tunajenga kituo cha afya Maji Matitu ambacho nacho hicho kitasaidia kupunguza msongamano pale Rangi Tatu, na kimeshakamilika, bado tu furnitures na vitu vingine ambavyo nafikiri by January kitaanza kufanya kazi. Lakini Mbagala wakati tunaingia kulikuwa na changamoto kubwa sana ya vyumba vya madarasa. Serikali ya awamu ya tano tulitoa elimu bure. Kwa hiyo ile elimu bure iliendana na mfumuko mkubwa wa wanafunzi ambao walikuwa wanakosa haki ya kwenda shule. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa tamko lake lile na kwa maelekezo yale na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ilisaidia watoto ambao walikuwa hawawezi kwenda shule na kupata elimu wakaweza kwenda shule. Unajua kuna maeneo mengine watu hawaja practice. Nasema hawajalipata hili kwa uhalisia. Lakini mimi kama mbunge wa Mbagala nimelipata hili kwa uhalisia na undani sana. Kwa mfano mwaka 2016, 2015 tuliandikisha watoto 3,000 kama na 200 hivi wa darasa la kwanza. Lakini 2016 tumeandikisha watoto 18,900 na wa darasa la kwanza. Utaona hiyo tofauti. Kwa hiyo hawa wote walikuwa wanakosa fursa ya kwenda shule. Lakini kwa sisi wa Mbagala tulivyoona ule mfumuko tulijua ni kwa nini, kwa sababu uwezo. Mtu kaya moja hapa kwa siku shilingi 2000 ni tatizo, lakini mwanafunzi anaambiwa aende shule na michango mingi ambayo mzazi anakata tamaa, anaona mimi sasa mwanangu kumpeleka shule inakuwa sina uwezo huo. Lakini baada ya Rais John Pombe Magufuli kusema bwana elimu bure, imesaidia sana na tumepata mfumuko mkubwa sana. Lakini pamoja na hayo tumeweza kujenga shule mpya jimbo la Mbagala. Mfano pale Maji Matitu tumejenga shule mbili katika Maji Matitu A na Maji Matitu B upande wa pili tumejenga shule mpya nyingine. Serikali imetuletea fedha karibu milioni 324, tumejenga vyumba 14 vya madarasa, matundu 40 na ofisi za walimu na furniture za ndani. Lakini shule ya msingi Mbande tumejenga madarasa zaidi ya 30 kwa ajili ya kupunguza msongamano wale. Shule ya msingi Chamazi tumejenga madarasa zaidi ya 25 kwa ajili ya kupunguza msongamano wa wanafunzi. Na Tuangoma Kilungule hiyo Maji Matitu B iko kata ya Kilungule, ilikuwa haina kabisa shule, tumeongeza. Kingugi na maeneo mengine, Mbagala yenyewe hii tuliyokuwepo tumeongeza vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kila shule unakuta tumeongeza aidha vyumba 5, vyumba 10, vyumba 8, vyumba 7. Hamna shule ambayo haikuguswa na kupunguza sasa ule msongamano wa wanafunzi.
Mkoa wa Dar es Salaam umekuwa changamoto kwa kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi kwa ngazi zote za shule msingi na pia na sekondari. Kwa jimbo hili la Mbagala pengine hali ikoje? Lakini pia tuzungumzie hali ya upande wa watoto wa kike, condition ya mimba na mambo mengine ambayo pengine wanakabiliana nayo hasa kwenye shule hizi za kutwa ambazo wakati mwingine labda mazingira ya wanafunzi kusoma wa kike wanaleta vishawishi. Pengine yani kwenye eneo hilo kama mbunge unapengine kusema jambo.
Kwa ni jambo la kawaida mwanafunzi anapangiwa, yuko Mbagala, anapangiwa kwenda kusoma Pemba Mnazi. Kwa hiyo unaweza kukuta binti wa kike anatoka saa 11 alfajiri, anapanda basi kutoka Mbagala rangi tatu, anakwenda mpaka Kongowe. Kongowe pale anapanda basi mpaka Kigamboni. Kigamboni anapanda basi mpaka Pemba Mnazi. Kwa hiyo anaamka saa 11 anafika shule saa 4 asubuhi. Lakini kurudi inabidi arudi anafika saa 3 mpaka saa 4 nyumbani. Kwa hiyo hapa katikati kuna tatizo. Lakini kwa baada ya kugawika jimbo la kutoka jimbo la Mbagala na jimbo la Kigamboni na wilaya ya Temeke na wilaya ya Kigamboni, kwa 80% tumejitahidi wanafunzi wasome ndani ya eneo husika.
Watu wengi wanakufahamu wewe ni mkali zaidi kwa upande wa maji, na mtu ambaye ataka ni shahidi wa hili nafikiri naibu waziri wa maji Juma Aweso anakufahamu vyema. Sasa pengine kwa sekta ya maji hili, pengine wakati unaingia hali ilikuwaje kwa upande wa huduma hiyo nyeti kabisa ya maji, na sasa hivi pengine hali ya ikoje, na kama pengine kuna mpango mingine huko baadaye kuhusiana na mkakati wa na
Wakati naingia madarakani Mbagala ilikuwa ina asilimia kama 5 mpaka 8 ya upatikanaji wa maji. Lakini kwa hii mitambo ambayo tunahudumiwa na DAWASA kutoka Ruvu chini na Ruvu juu ilikuwa 0. Kwa hiyo baada ya kuingia madarakani ni kweli nilikuwa namsumbua sana waziri kipindi kile, alikuwa ni engineer. Baadaye akaja naibu waziri Kamwele, akaja kwa waziri, na baadaye akaja Juma Aweso. Tulichokifanya kwanza ni shukuru DAWASA. Hii management mpya ya DAWASA inafanya kazi nzuri sana. Kwa mfano sisi sasa hivi tuna lita milioni 10 ambazo wameimarisha chanzo cha maji cha Mtoni pale. Yale maji yote yanatakiwa yaje Mbagala na yameshaanza kuja. Kwa hiyo upatikanaji wa maji sasa hivi tunapata karibu 80%.
labda pia nataka tugusie eneo la ulinzi na usalama, hali ikoje katika jimbo hili la Mbagala, lakini pia hususani kwa pia nafikiri na malalamiko mengi sana kwa vijana wa bodaboda katika eneo hili la Mbagala, kuwepo na uonevu kwa na upande wa polisi kule, lakini pia hali ya usalama, pengine kama mbunge anaweza kalizungumzia swala hili la usalama.
Hali ya usalama Mbagala kweli mwanzo huko ilikuwa tete sana. Ile unajua huku kwa sababu ya population na squatter area ni nyingi, watu walikuwa wanaingia 10 ndani 10 nje, huo ulikuwa. Lakini nashukuru baada ya kuwa IGP Sirro, tangu yuko kamanda wa polisi wa kanda maalum, ametusaidia sana doria. Doria imeongezeka sana Mbagala. Lakini sio hivyo tu, ushirikiano baina ya askari na raia umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo matukio mengi yanaripotiwa kabla hayajatokea. Kwa hiyo udhibiti wa uhalifu yani uhalifu umepungua sana Mbagala sasa hivi karibu kwa 90% ule uhalifu mkubwa. Mbagala ilikuwa kupigwa bunduki ni kitu cha kawaida, lakini sasa hivi watu wameshasahau. Labda uhalifu wa kawaida huu wa kibinadamu, huyu kamkaba huyu usiku na mambo mengine, hayo yapo yanatokea na tunajaribu kupambana nayo.
Hivi inakuwaje, inaingia akilini kwamba mbunge ambaye ana changamoto kwenye jimbo lake, labda pengine za miundombinu, pengine na elimu, anaamua kujiuzuru bunge, halafu jimbo hilo linaingia gharama tena pesa nyingi sana ambazo pengine pesa nyingi na kwa ajili ya uchaguzi, halafu mtu huyo tena anagombea chama kingine kwa nafasi ile ya ubunge, kwamba ile kama lazima fedha ambazo zingetumika kutengeneza miundombinu pale jimboni bali zinatumika kwenye uchaguzi, kwa sababu tu anakuunga mkono vitu za upande mwingine. Hili kama kiongozi pengine niseme kama kiongozi acha weka mbali CCM, lakini kama tu kiongozi ambaye unatetea maslahi ya wananchi.
Hakuna kitu muhimu kwenye maisha ya binadamu kama amani ya roho na nafsi. Simuona hapa umekuja, mimi tunazungumza na furaha na amani, nakwambia rais wangu anavyofanya, lakini kwa upande wa chama changu namuona katibu mkuu kazi anazofanya, namuona Humphrey Polepole kazi anazofanya na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi. Binafsi nafsi yangu inapata amani na wale ninaowaongoza wanakuwa wana amani. Sasa niambie, mbunge anakuwa kwenye chama, katibu mkuu hajulikani, mwenyekiti hajulikani, amani anaipata wapi ya kutekeleza majukumu yake?
Mbunge analipwa mshahara lakini anaambiwa hii uchangie chama, alafu ile michango wengine wanakula bata, yeye anapata tabu kutokana na ile michango. Amani anaipata wapi? Wananchi wake anapata akili gani ya kuwatumikia? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kilijitengenezea mfumo mzuri wa uongozi, ndio ambao unamfanya kila mtu atamani kuwemo ndani ya ule uongozi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, umezungumzia gharama ambazo mtu kwa nini anaunga mkono. Nitakupa mfano mdogo na hai. Aliondoka Waitara, sio umenielewa eh? Kutoka Chadema akaja CCM. Lakini alivyokuwa yuko majukwani alikuwa anasema ninakuja kuunga mkono ili yale ninayotaka kwa wananchi wangu yaendelee kufanyika, kwa sababu mimi nimepata hospitali, ana miradi mingi, hospitali, barabara, madaraja, karibu bilioni 600 700 zimefanya kazi kule. Lakini anasema hivi mimi nilikuwa nafanya kwa kujificha. Yaani ukienda kuzungumza na waziri mkuu unaambiwa a, we msaliti. Ukienda kuzungumza na waziri wa maji unaambiwa a, wewe ni tatizo, kwa nini umekwenda kule? Kwa hiyo unataka akae miaka 5 wananchi wake waendelee kupata tabu. Unataka ukae miaka 5 wananchi wake waendelee kukosa maji. Ukiuliza kwa bilioni 2. Lakini ukivalue hiyo bilioni 2, yeye ana miradi anayotaka kuisimamia zaidi ya bilioni 800. Sio umenielewa eh? Yeye mwenyewe ana miradi zaidi ya bilioni 800 let's say. Kwa hiyo aache bilioni 800 aifikirie bilioni 2. Aache bilioni 800 ambayo italeta elimu, shule na mambo mengine kwa wananchi wake, aifikirie bilioni 2. Kwa sababu nchi yetu hii bila kusema au sisi wabunge bila kwenda kuomba, kwa sababu pato lenyewe ni dogo. Kwa kila mtu anazunguka vile anavyojua yeye ili aweze kupata maendeleo. Lakini sasa wewe unazuiwa usizunguke. After 5 years unafanya nini? Sasa wale wenye akili, wenye future zao naona bora nirudi huku au niunge mkono juhudi za rais ambazo zipo anaziona kwenye jimbo lake, ili nifanye kazi kwa amani, niwe na amani ya nafsi, niwe na amani ya roho, mambo yaende.
Lakini pia Mheshimiwa Issa Mangungu anajulikana kwa namna ambavyo amekuwa ni mkali sana kwa nafikiri kwenye eneo la maji. Maana mimi kama mwanahabari naelewa namna ambavyo amekuwa akimsumbua Mheshimiwa Juma Aweso, mbunge wa jimbo la Pangani na naibu waziri wa maji. Na mtazamaji wa Geita TV Online, na hapo ndio mwisho wa mazungumzo haya na mbunge wa jimbo hili. Naitwa Breton Masalu na mwenzangu ni Haruna Mashaka, na hii ni Geita TV Online.